Yes, karibu. Ingia, mlango uko wazi. Sana kijana, karibu kae.
Asante. Za majukumu naona na mimi nipo sawa kabisa.
Salama za kwako? Sawa. Za huko nyumbani kwako ulikotoka huko?
Naona za huku ni nzima.
Sawa.
Eh,
Mimi naye nipo hapa hivi nakakagua kazi hapa.
ndio.
Kuna baadhi ya watu wengine wanataka uhamisho hapa.
Mm,
Ili wapewe uhamisho wao wahamishwe, wengine nako pia wanataka kwenda likizo kule.
sawa. Kuja hapa kulingana na ile issue ambayo tuliongea kuhusu document zile za kuhama.
Okay, sawa. Eh.
Sasa nimekuja hapa ili nipate zile document ili kwa kesho naweza nikaondoka.
Sawa. Ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Mm.
Naitwa Juma David.
Sawa, hebu kwanza niangalie kwenye haya madaftari kama kuna jina lako kwanza.
Ndio.
Alafu nipekue kwenye ulishaandika barua ya kuomba uhamisho na dokumenti yako ilishaandaliwa?
Barua zote tulishaandaa, yaani kwa sababu ilishaanzia kwa mkurugenzi, ilikuwa imebaki ni kwako ili upitishe saini ili ziende.
Yeah. Yeah. Sasa tufanye hivi. Sasa tufanye hivi kwanza. Hebu ngoja nimpigie mkurugenzi simu. Sasa nielekeze kwanza. Kabla sijampigia mkurugenzi, ngoja kwanza nikague. Nijue kwenye hizi daftari. Umesema Juma nani?
Juma David.
Okay, Juma David, sawa. Upo. Ndio namba 10.
Ndio, ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa. Uhamisho ulikuwa naenda wapi?
Ndio.
Ulikuwa unahamisha kutoka hapa kwenda wapi?
Wangu ninapoelekea kwa sasa ni Dar.
Mm, yeah.
Ndio.
Sawa. Sasa ngoja kidogo nigenzi hapa hivi alafu anielekeze hiyo document iko wapi alafu nikusaidie. Sawa.
Haina shida.
Halo. Mkurugenzi. Sawa sawa, nimekupigia simu ya dharura, nadhani kwamba umebana kikao, lakini samani kidogo. Kuna kijana amekuja hapa hivi anaitwa kijana, umesema
Juma David.
Anaitwa Juma David. Sasa huyo Juma David anataka uhamisho wake, anasema kwamba ulishamwandalizia huo uhamisho kwa kwenda Dar, ambao ni faili yake ilikuwa ni namba 33. Unaifahamu? Ah, okay. Sawa, niangalie kwenye document zipi? Aha. Sawa, nimeziona, ngoja nizikague nikamsainie. Sawa kijana, taarifa zako zipo na ameniambia kwamba niangalie kwenye hizi document nikague, alafu nitakupa nitakusainia au utasaini, alafu na mimi pia nitasaini ili sasa uendelee na safari yako.
Nimekusikiliza mheshimiwa.
Yeah.
Kama zitapatikana itakuwa ni jambo jema na nitashukuru sana na Mungu akutangulie.
Sawa. Sawa.
Tuendelee na kazi nzuri.
Haya, ngoja nizikague hapa hivi.
Documents nazo pia ni nyingi hapa, ngoja. Umesema Juma
Juma David.
Juma David.
Ndio.
Ya, imepatikana. Ngoja sasa tufanye utaratibu. Sawa ya. Sawa, utasaini. Hebu nisaini hapa hivi halafu.
Haya.
Sawa. Ya, sawa, nadhani kwamba hii imeshakuwa tayari, sawa? Hii sasa inaweza ikakupeleka vizuri sana. Sawa.
Odi. Mheshimiwa, mheshimiwa.
Asante sana. Hebu kijana, naomba mfungulie huyo kwanza ndio uje nikukabidhi.
Safi, karibu.
Mheshimiwa, kwa saizi.
Safi. Karibu.
Nakaribia.
Na karibu.
Nishakaribia.
Sawa. Okay. Kiongozi, sasa hii dokumenti yako tayari, ngoja nikukabidhi uende ukafanye kazi, sawa?
Ndio. Sawa.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Haya, haina shida.
Haya, ngoja.
Kanunue bahasha, alafu uweke kwenye bahasha, sawa?
Ndio. Sawa.
Haina shida.
Haya, nashukuru sana.
Sawa.
Ngoja niwaache.
Haya, haya.
Ngoja niwaache.
Ngoja nimalize na huyo kwanza.
Sawa, sawa.
Sawa. Sawa kijana, karibu nikusikilize.
Mimi najua, mimi hapa najua unajua nani kilichonileta hapa.
Ya, ni kweli. Sawa. Wewe uko unasemaje?
Mara ya mwisho tulimaliza pale nilipokukuta pale shambani kwako kwenye kilimo chako pale.
Sawa sawa. Ni kweli.
Wewe tulibishana sana, nilikwambia hela yangu unanipa hiyo, ukasema nitakufanya nini? Nitakupeleka wapi?
Sasa in short cut, sawa sawa. Hebu tuende kwenye mada. Kwenye mada make. Usiende mbali sana. Tuende kwenye mada sasa hivi.
Madangu ni hela yangu ile.
Ah, hela.
Hela.
Ilikuwa shida.
Bro, mimi sijaa kompyuta kukumbusha kila siku au sijaa ubongo wako kukumbusha kila siku kwamba hela yangu ni 50,000. Na ulitaka kwamba uliniambia nikupe 50,000, lipo utaweka 50,000 iwe 200,000. Sasa mimi nakuwa nakukumbusha kila siku wakati wewe ulipokuwa umekuja kuchukua. Na mimi kila siku ninakuja.
Sasa hivi kwa leo naomba kesho uje.
Mimi siwezi kwenda eti sije leo kesho uje, hata siku hiyo unifanye. Na nilikwambia wewe lazima nitakuonyesha kitu.
Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba mbona una shida ni nini?
Shida ni nahitaji hela yangu na siwezi kuondoka hapa bila.
Sasa kama unahitaji hela, kama unahitaji hela, sawa, nimeshakwambia kesho uje uchukue, lakini sasa mbona unaanza kutishia? Kwa hiyo sasa leo maana siku ile pale uliniambia kwamba nitaona utakachonifanyia.
Sio kutishwa.
Kwa hiyo sasa sijajua kwamba ndio umejipanga kuja kunifanyia kile kitu ambacho ulikisema. Maana nilikuwa naisubiria.
Hata ikiwezekana naweza nikufanyia. Kwani mimi nakuogopa wewe?
Sasa mimi nakuogopa. Mbona wewe ndogo, mbona kila siku unaongea kwa kujiamini jiamini? Sasa nataka leo ufanye kile ulichokuwa unataka kufanya.
Sawa. Usemaje?
Ah, wewe
Ha. Jamani, mchawi ila siku nitampata tu. Nitakachomuonyesha.
Amini.
Dogo wewe ni mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana kuwa. Huwezi ukabishana na mimi.
Subiri hapo kwanza sasa nikuonyeshe na mimi.
Sawa, taonyeshana.